Ile mbegu aliyoipanda Vai katika ndoa yake, sasa mavuno yameanza kupatikana, na mavuno hayo yamekuwa tofauti kwa upande wake. Vilio vimeanza kusikika kwa sababu hayajakuwa mazuri, na yeye akumbuke alipanda mbegu isiyo njema, na sasa mabaya yameanza kumfata. Yeye aliamini ndoa ni uzuri, ndoa ni pesa, ndoa ni kuwajibika, ndoa ni kupambana, kwa maana kwamba aliamini katika uwekezaji, aliamini elimu yake, aliamini uzuri wake ndio utakaokwenda kumpatia furaha katika ndoa, na sasa kiburi chake kimekwenda kumponza na matendo mabaya yanaanza kumfata baada ya mume wake kuona sasa hapa hii ndoa imekuwa ndoa ndoano. Sasa tunaona Manyanya anaonekana hayuko tayari tena kuwa karibu na Vai na amesha kwenda kupata penzi jingine. Sasa tunakwenda kujifundisha kitu hapa kwamba kile ambacho unachokipanda katika ndoa yako basi hicho hicho ndicho utakachokwenda kukivuna baadaye. Ukifanya mabaya basi tambua mabaya yatakwenda kukufata. Tunatazama Vai sasa anakwenda kutokwa na machozi baada ya matendo ambayo mume wake amekwenda kuyaanzisha katika ndoa yake, na sasa amekwenda kuomba ushauri kwa wale ambao aliwaamini. Sasa hawa wamekwenda kujitenga naye, na tunatazama hapa baada ya kumfata yule mama ambaye yeye alikuwa ni chanzo kikubwa cha Vai kuamini maneno yao, kwa sababu wao waliamini katika swala zima la kutokuwa na mume. Hawa hawakuwa na wame zao, wao waliamini katika utafutaji tu, na tunatambua hawa wana tabia za kuchukua vijana wadogo na kutoka nao kimapenzi ili kwenda kustarehesha mili zao. Lakini sasa Vai tunakumbuka aliwahi kuambiwa na mume wake kwamba hawa wamama si watu wazuri kwa sababu hawana ndoa yoyote na hawana kitu chochote ambacho wanaweza kukushauri. Sasa Vai amekwenda kumfata yule mama mmojawapo, amekwenda kumwambia kwamba mume wake mpaka sasa hajarudi nyumbani siku ya tatu. Baadaye sasa yule mama anakwenda kuwa juu zaidi na kumwambia kwamba we Vai, mimi nakushangaa sana, unalilia mwanaume, unalilia mapenzi, yaani mwanaume anakosekana nyumbani kwa siku tatu unalia. Na tunatazama hapa Vai anaanza kushangaa kwa kile ambacho anakisikia, kwa sababu yule mama akaendelea kwa kumwambia kwamba mimi nilijua kwamba umekuja hapa ili niweze kukopesha pesa uende kurudisha rejesho, lakini unakuja kuniambia mambo ya mapenzi. Sisi tunatafuta vijana wanakupa starehe na nini. Sasa tunaona hapa Vai anakuja kutambua kwamba hawa kumbe sio watu sahihi. Anakwenda kutokwa na machozi kwa kile ambacho anakisikia katika kinywa cha yule mama, kwa sababu yule mama anaamini katika swala zima la utafutaji tu na kutafuta kijana yoyote ambaye anaweza kumstarehesha. Na sasa hapa Vai anakwenda kuambiwa kwamba mume wako amemwaga mboga, wewe mwaga ugali. Sasa hapa Vai ndipo alipokwenda kushtuka, akajua kabisa hapa kazi imekuwa kubwa. Sasa tunatazama Vai anarudi nyumbani akiwa na hasira, woga, kila kitu, mwili wake umeishiwa nguvu, kwa sababu ukiwa na mawazo yote hauna, una hasira, una woga, yaani unamchukia mume wako, una hasira humo, lakini unakuta kuna vitu vingine vinakuja, sasa mwili unaishiwa nguvu. Vai anachukua Biblia pale, anaanza kuomba Mungu kwamba aweze kumsaidia, na anakwenda kusema kwamba Mungu, kama mimi kuna kosa naomba unisamee. Anaanza kujutia kwa kile alichokifanya na kusema kwamba Mungu mlinde mume wangu, Mungu mrudishe mume wangu. Anatamani mume wake harudi, lakini akumbuke alifanya makosa, lakini anamuomba Mungu kama kuna pepo au kuna kitu chochote kibaya basi kishindwe katika jina la Yesu Kristo. Ndivyo alivyokuwa anaomba. Tunaona Vai akitokwa na machozi kwa kile ambacho kinaendelea. Kwa kweli ni mambo ya kujifunza, kwa sababu mbegu ambayo unaipanda tambua ndiyo utakao kwenda kuivuna. Hakuna kupanda mahindi ukatarajia kupata pilipili, na huwezi kupanda pilipili ukatarajia kupata mahindi. Kwa hiyo mbegu unayopanda katika ndoa yako ndiyo hiyo hiyo ambayo utakwenda kuivuna. Sasa tunaona hapa Kuna vitu vingi vya kujifundisha katika tamthilia hii ya Pakali ya Dunia episode ya 46. Huku sasa tukienda kutazama kwa upande wa Mdeme bana na Irene wawa, tunajua mapenzi yao bwana, hao huwa wana vitu fulani hivi vya kuvutana vutana. Mapenzi yao ni ya kutaniana taniana, kwa maana kwamba wao wanachukuliana hivyo hivyo kwa tabia zao. Mdeme bana wakati amelala anamwamsha Irene na kumwambia kwamba ameshikwa. Ameshikwa na nini? Ameshikwa na kiu cha kufanya mapenzi. Sasa moja kwa moja anamwambia kwamba mimi nimekumisi sana mke wangu, lakini Irene anakwenda kumkumbusha, anakwenda kumwambia kwamba wewe ulisema mimi ni mbaya, ulisema kwamba hauna hisia na mimi, iweje leo unahitaji penzi langu? Lakini baadaye Mdeme anakwenda kumwambia mke wake kwamba yeye bwana huwa anaongea wakati akiwa na hasira, lakini wewe ni vitu vyangu, kwa sababu hao bwana huwa wanachekesha kweli kweli, kwa sababu wana mapenzi fulani ambayo hayaeleweki eleweki. Sasa tunaona hapa Mdeme bana anamuomba mke wake, lakini mke wake anagoma katu katu na kumwambia kwamba mimi siwezi, kama inawezekana basi niweze kukupatia hata kwa wakati mwingine, lazima twende tukapime, nihakikishe kabisa uko salama, kwa sababu wewe umetembea na vitoto vingi sana, vibinti binti vingi. Kwa hiyo moja kwa moja Mdeme anakwenda kugonga mwamba, baadaye anamwambia mke wake, anakwenda kumtania na kumwambia nitakubaka, akiwa serious hapo, lakini katika hali ambayo baadaye mke wake anacheka sana na kumwambia kwamba unibake nitapiga kelele. Kwa hapa tunaona Mdeme na mke wake wamekuwa na hali ya sintofahamu, lakini amepewa option kwamba waende kucheki afya endapo atahitaji kupata penzi kutoka kwa mke wake. Lakini Irene baadaye akamshtua fulani hivi akamwambia kwamba njoo nikupatie, nimekusamee, lakini tunaona anamtania. Lakini kitu ambacho kipo mpaka sasa, familia hii bado haieleweki kitu gani ambacho kipo ndani yao. Huku sasa tukienda kutazama kwa upande wa Mudi na Cindy, mpaka sasa wao wamekuwa katika hali ambayo si nzuri sana, kwa sababu Mudi bana wakati wa usiku anarudi anakuta Cindy amerudisha godoro na ile gesi ambayo Mudi alikwenda kuweka bondi. Lakini tunakwenda kutazama wakati Mudi anafurahi kuona godoro, akasema kwamba anahitaji kulala fofofo kwa sababu ana muda mrefu hajalala fofofo. Sasa hapa tunaona Mudi anataka kwenda kupanda kwenye ile godoro. Sasa baadaye Cindy anakwenda kumfukuza Mudi na kumwambia kuanzia sasa kila kitu ambacho kinahusiana na mimi, kitu nilichokinunua, nitakachokiongeza, usiguse wala usifanye chochote kwenye hicho kitu. Na tunatazama hapa anamwambia kuanzia sasa hili godoro hautolala na wala usiguse lile jiko la gesi na vitu vingine vyote ambavyo nitakwenda kuviongeza. Baadaye Mudi anaenda kumuuliza mbona mke wangu unafanya hivyo na nini, lakini baadaye tunaona Cindy akiwa na hasira na akamwambia hivyo. Wakati Cindy anataka kulala, tunaona hapa Mudi anakwenda kuvizia ili aweze kupata usingizi, lakini bonge la nkwenzi lilikwenda kumshukia kichwani. Tunatazama Cindy anakwenda kumpiga kwenzi mume wake baada ya kuona anataka kulala kwenye lile godoro, kwa sababu tayari Cindy yuko katika hali ya hatari, kwa maana kwamba hatamani kabisa swala zima la mchezo mchezo katika vitu vyake. Sasa hapo tunaona movie inazidi kuwa tamu kweli kweli kwa kile ambacho kinaonekana, kwa sababu mpaka sasa Cindy na mume wake wako katika hali mbaya sana. Kwa upande wa Vai bado mambo ni ya ajabu sana ambayo yanakwenda kumtokea baada ya kuanzisha hiyo safari mwenyewe. Sisi hapa tunapitia, tunakupa ujumbe wa siku kama ilivyo kawaida yetu. Sisi tunatazama ujumbe wa siku ni kwamba mbegu unayoipanda katika ndoa yako, basi tambua ndiyo hiyo hiyo utakaokwenda kuivuna katika maisha yako ya ndoa, na wewe utakwenda kutoa shuhuda kutokana na matendo ambayo umeyaandaa katika ndoa yako mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu yoyote anaweza kuvuna kile ambacho hajapanda. Kwa hiyo utapanda hicho hicho ulichokipanda, basi tambua ipo siku utakwenda kukivuna. Karibu sana katika chaneli yetu. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Karibu sana na asante.